الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. Tupo katika sura ya 4, Suratu Nisa. Kwa mara ya mwisho tulifika katika aya 115 na leo tutaondokea kwenye aya 116. Aya 115 imesema, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, mtu yoyote anayekwenda kinyume na mwongozo wa mtume baada ya uongofu wake kumbainikia, wayattabi ghaira sabili almu'minin, akapita njia sio wanayopita waumini, nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam, tutamwacha aelekee alikotaka mwenyewe kuelekea, lakini hatimaye tutamtia katika jahannam. Wasaat masira, na ni mwisho mbaya sana mtu kuishi duniani alafu akaishia kuingia kwenye jahannam. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Allah hasamehe kushirikishwa. Kosa la kushirikishwa hatolisamehe. Wa yaghfiru ma duna dhalik, na anasamehe makosa mengine yasiyokuwa ya shirki, liman yashau, kwa anayetaka kumsamehe. Waman yushrik billahi, na mtu yeyote anayemshirikisha Allah, faqad dhalla dhalalan ba'ida, kwa hakika amepotea upotevu wa mbali kabisa. Yani ilipo haki na yeye ni masafa marefu. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika ya Allah hasamehe kushirikishwa. Yani mtu kufanya jambo lake akaingiza na shirki ndani yake, akamshirikisha Allah kwenye amali anayoifanya. Allah anasema amali kama hiyo haikubali, na aliyetenda kosa hilo hamsamehe. Maana yake la yaghfiru dhanba shirki, Allah hasamehe dhambi ya shirki, dhambi ya kumshirikisha yeye na kitu kingine. Wayaghfiru ma dunahu, na husamehe dhambi nyingine zisizokuwa na shirki ndani yake, minadhunubi, katika dhambi, liman yuridu, kwa anayetaka kumsamehe. Na hao wenye dhambi nyingine nao pana condition, inategemea, inawezekana Allah akakubali kumsamehe na mwingine ikawa hatokubali kumsamehe. Waman yushrik billahi, na mtu yeyote anayemshirikisha Allah, faqad dhalla dhalalan ba'ida, mtu huyo anakuwa kapotea kupotea kwa mbali kabisa na haki. La yaghfiru dhanba shirki, hasamehe Allah dhambi ya shirki. Kuna hadithi inasomeka kwamba ni hadithi al-Qudsi, Allah amesema, ana aghna shurakai ani shirki, mimi ni mkwasi. Aghna yani ni tajiri zaidi anayejitosheleza. Ani shirki, niko mbali na suala la shirikisho, kuchanganyiwa mambo yangu na wengineo pamoja. Mtu akafanya jambo lake anamkusudia Allah, lakini pamoja na Allah kuna na mwingine hapo hapo kamchomeka, anamkusudia pia. Kwa hiyo nafanya hivi kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya huyu na kwa ajili ya fulani na kwa ajili ya hailani. Ukafanya amali yako ikawa na multi address, umeweka anwani ya kuwatumia wengi kama barua ya ofisini, impitie fulani, impitie fulani, impitie fulani. Na tunaambiwa kwamba hata kufanya amali yako kwa kujionyesha kwa watu pia ni aina ya ushirikina. Kwa hiyo riaa, suma, ujuba ni vitu vinavyoharibu amali ya mtu. Seuze tena kuomba jambo ambalo anastahiki kuombwa Allah, wewe ukenda ukaliomba sio kwa Allah. Kwa hiyo huyo unayekwenda kumuomba umejalia na yeye anao uwezo kama Allah, umemshirikisha Allah na kiumbe. Kama wale wanaoenda kuomba mtoto mizimni, kwa majini, kwa nani. Kuumba ni kazi ya Allah peke yake. Sasa wewe unaenda kuomba uumbiwe mtoto mahala ambapo hapana uwezo wa kuumba mtoto. Kwa hiyo ni mfano wa shirki mtu anafanya, lakini anafanya jambo lake hamkusudii Allah peke yake, kuna na wengine anawahusisha kwenye amali hiyo. Amali yako utafanya, ufanikiwe usifanikiwe, lakini Allah anasema ukiingiza shirki yeye hujitoa. Faman amila amalan, mtu yeyote atakayefanya amali yake, kafanya amali hata iwe ya sala au nyingine, lakini ashraka fihi, amemshirikisha kwenye makusudio ya amali hii ghairi, mwenzangu mwingine. Sala tunasali kwa ajili ya Allah, lakini anaweza mtu akasali si kwa ajili ya Allah, kuna mwingine anakusudia kumswalia, kama wale ambao shetani wake mkali huyu, shetani wake ni mcha Mungu, anamuamrisha kusali, anamkataza maovu, akifanya maovu huwa anamtia adabu. Sasa ukaacha lile ovu kwa sababu nkifanya shetani wangu atanidhuru. Amali yako hiyo ya kuacha ovu hujakusudia kupata radhi ya Allah, unamuogopa shetani wako. Au kakuamrisha usali, usiposali atakutia adabu, ukawa una discipline, unasali kwa sababu usiposali shetani wako mkali atakutia adabu. Kwa hiyo unasali kwa yule shetani wako. Ni vitu vinavyofanana fanana kama hivi, sura yake vinaonekana vizuri, lakini innamal a'malu binniyati Wa innama likulli mri'in ma nawa, amali zote wanazozifanya watu Allah huzichukua akazitathmini kwa mujibu wa nia ya wafanyaji, na kila mwenye kufanya amali yake nia anayo, kafanya hivi anakusudia hichi. Kwa hiyo ile kusudio lako ndo analodili nalo Allah subhanahu wa ta'ala. Man amila amalan, yoyote anayefanya amali yake, ashraka fihi, akamshirikisha kwenye utendaji wa amali hiyo, ghairi, mwenzangu, taraktuhu wa shirkahu, mimi najitoa, ninamuacha mfanyaji na huyo aliyemshirikisha na mimi, huyo ndo atakayelipa amali hiyo. Kwa hiyo Allah anasema suala hili kwake yeye ni kubwa na analichukia na hatolisamehe. Inna Allaha, hakika ya Allah, la yaghfiru an yushraka bihi, hasamehe kushirikishwa. Kwa hiyo mtendaji wa matendo yake awe makini na arekebishe vizuri nia yake wakati anapotenda amali zake. Inna Allaha la yaghfiru dhanba shirki, hakika Allah hasamehe dhambi ya shirki kwa yoyote yule awaye. Wa yaghfiru ma dunahu min adh-dhunubi liman yurid, na husamehe dhambi nyingine zisizokuwa za shirki kwa anayetaka kumsamehe. Napo huangaliwa mazingira ya kosa na nia ya mtendaji wa kosa. Waman yushrik billahi, na mtu yoyote anayemshirikisha Allah, faqad dhalla dhalalan ba'ida, anakuwa kapotea mbali kabisa na haki, kapita mbali kweli kweli na kule ambako huwa wanapita waliopatia. Ai waman yushrik billahi faqad ba'uda an tariqi alhaqi wassaadati bu'dan kabira, anayefanya kosa la shirki huwa kajipeleka mbali sana na ile njia ya haki. Ile njia ya haki huwa kaiacha mbali mno, hata akiambiwa rudi, ina maana masafa yanakuwa marefu. Yuko mbali na haki wa saada, na yuko mbali na mafanikio, bu'dan kabira, tena umbali mkubwa mno. Yani wewe ukifanya mambo yako yakaingia na harufu harufu za shirki, wewe umejitenga mbali mno na Allah subhanahu wa ta'ala na ridhaa yake na kupatia katika mema unayoyafanya. Ifahamike kwamba lugha iliyotumika, Allah akasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehe kushirikishwa. Lakini mbona kuna watu wameshirikisha shirki kubwa kubwa na akawasamehe? Hasamehe kosa hili utakapoondoka nalo duniani na ukenda nalo akhera, umekufa na shirki yako unayo, hujatubu, hujajirekebisha. Ukiondoka na makosa makubwa kama haya, wewe hatarini, umo hatarini kwenye safari yako iliyobaki. Lakini ukijidiriki mapema kwenye wakati wako wa kujidai, bado roho unayo, uko mzima, uwezekano wa kufanya unayoyafanya upo, lakini ukajizuia kwamba nimetubu kwa Mola wangu, sifanyi tena na ninajuta kwa nini nilifanya, basi hapo Allah atakubali toba yako na utamalizia vizuri. Ukiwahi mapema hapa hapa duniani, hakuna dhambi ambayo haisamehewi, kama Allah alivyosema, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, sema ewe Mtume, waambie watu, mimi Mola wao nasema, enyi waja wangu ambao mmepitiliza katika kuzifanyia fujo nafsi zenu kwa kufanya madhambi makubwa makubwa, la taqnatu min rahmatillahi, musikate tamaa na rehma za Allah. Wanasemeshwa walio hai kama sisi hivi. Iwe umefanya kosa kubwa lolote lile, Madam bado unayo nafasi ya kujirekebisha, itumie hiyo nafasi mapema. La taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Allah anasamehe dhambi zote, ushirikina, mauaji, wizi, nini nini nini, yote. Ukiwahi mapema ukasema nimekoma, najirekebisha, Allah akiridhika kuwa umefanya kweli, kutubu kwako umetubu kweli, Allah anasamehe kila kosa. Aliyesema hawasamehe ni wale ambao wanakufa nayo makosa haya. Katumia ujana wake, katumia pesa zake, katumia umri wake kwenye mambo yake tu, mpaka anakufa hajapatana na Mola wake. Anayekwenda hivi kwa Allah ndo anasema hamsamehe. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehe kosa la kushirikishwa. Wa yaghfiru ma duna dhalika, na anasamehe makosa mengine yasiyokuwa ya shirki, liman yashau, kwa anayemtaka. Inaangaliwa mazingira ya kukosea kwake, kama sababu za kukosea kwake zinaweza kumfanya Allah amsamehe, atamsamehe. Kama sababu za kukosea kwake zinamfanya Allah asimsamehe, hatomsamehe. La shirki halina excuse, hasamehe hasamehe, ukienda nalo. Haya makosa mengine pataangaliwa mazingira ya ukoseaji. Kwa anayemtaka kumsamehe atamsamehe, na asiyetaka kumsamehe hatomsamehe makosa mengine. Waman yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida, na yoyote anayemshirikisha Allah, kitendo cha kushirikisha kinampoteza mtu mbali na haki. Atachelewa kuikuta haki ilipo, atachelewa kuwa kapatia kwenye aliyoyafanya. Akifanya mambo ya shirki anapotelea mbali. In yad'una min dunihi illa inatha, hawa washirikina hawa, in yad'una, hakuna wanayemwabudu, hakuna wanayemuomba, min dunihi, wanapomwacha Allah. Akishakuwa Allah hafahamiani naye, lakini bado anasema mimi nina dini yangu, dini ya wazee wangu, nina miungu yangu, naomba, nafanya hivi. Huko anakoelekea baada ya kumwacha Allah, anaambiwa haendi kuomba wala haendi kuabudu illa inatha, isipokuwa anaomba vitu vike. Yale masanamu yote waliokuwa wanaabudu Makureishi pale Maka yalikuwa yana majina ya kike. Kwa hiyo miungu yao ni miungu ya kike, Lata, Uzza, Manata, Hubal na wengineo. Wanaomba vitu vike, na vitu vyenyewe tegemezi, havina uwezo wa kuwadhuru wala kuwapa manufaa. In yad'una, washirikina hakuna wanachokiabudu, min dunihi, wanapomwacha Allah, hakuna chengine wakimkataa Allah wanachokiabudu, ila inatha, isipokuwa wanaabudu vitu vike. Wa in yad'una, na hakuna wanayomwabudu baada ya kumwacha Allah, illa shaitana marida, nyuma ya hivyo vitu vike kuna shaitani ambaye kapotea mbali na haki ya Allah, muovu kupitiliza. Anaabudu sanamu, nyuma ya sanamu kuna shaitani. Anaabudu mzimu, nyuma ya mzimu kuna shaitani. Anaabudu chenginecho, hata binadamu mwenziwe, lakini nyuma ya binadamu mwenziwe kuna shaitani. Shaitani ndo anayepromoti hivi vitu, anayeviongoza hivyo vitu, watu wakatokwa na akili, wakavipenda, wakavitumikia, kwa sababu yeye ndo kachukua tenda ya kupingana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anaabudu vitu vyenye majina ya kike, na nyuma ya vitu hivyo yupo shaitani ambaye kapitiliza katika jeuri na uasi kwa Mola wake. Ai, maana yake Ma yad'una haulai almushrikun, hakuna wanachokiabudu hawa washirikina, hakuna wanayemuomba hawa washirikina. Wama yaabuduna min duni llahi, na hakuna watakayemwabudu baada ya kumkataa Allah, illa authanan, isipokuwa wanaabudu masanamu. Samauha biasma'il inathi, masanamu yao wameyaita majina ya kike kike, Allata wal Uzza wa Manata, ndo miungu. Wanamkataa Allah wa aliyewaumba, aliyemiliki mbingu na vilivyomo mbinguni, aliyemiliki ardhi na vilivyopo ardhini, ambavyo na wao wananufaika na neema za mbinguni na ardhini. Mwenye mbingu na ardhi wanasema hawamtambui, wanapingana naye, lakini wananyenyekea kwa masanamu. Wanasema ndo miungu yao walorithi kwa wazee wao. Masanamu yana majina ya kike. Qala fi tashili, mwanawachuoni aliandika tafsiri ya Qur'ani inaitwa Tashili, kwenye aya hii ikasema hivi: kanat al-arabu tusammi al-asnama bi asma'i al-muannatha, Waarabu waliokuwa na tabia ya kuabudu masanamu, masanamu yao yote walikuwa wanayaita majina ya kike, yote yana majina ya kike. Wa in yad'una illa shaytanan marida, na baada ya kukataa kumwabudu Allah mmoja wa kweli, hakuna kingine wanachokiabudu isipokuwa shaitani jeuri. Yani wama yaabuduna, hakuna wanayemwabudu illa shaitanan mutamarridan balagha alghaya fil utuwi wal fujuri. Madam Allah wamemkataa aliyewaumba na kuumba kila kitu ulimwenguni, wanachokiabudu chengine chochote badala ya Allah kinakuwa ni shaitani aliyechupa mipaka, tena kafikia kiwango cha juu kabisa cha jeuri na uovu. Wa huwa Iblis, aliyewapambia vitu hivyo ni Iblisi, si mwingineo. Alladhi, Iblisi ni kiumbe ambaye fasaka an amri rabbihi, yeye mwenyewe aliasi amri ya Mola wake na akachukua ahadi kwamba hatopotea peke yake. Hao waliotukuzwa baada yake kachukua ahadi atawapoteza wote. Kwa hiyo na watu wanakubali kumfuata mpotoshaji. Laanahu Allah, shaitani Allah amemlaani. Allah amemlaani shaitani. Ndio hiyo, nyinyi mnamfuata shaitani, anakuhamasisheni kufanya makosa na nyinyi mnashabikia makosa. Hamumfati Allah aliyewaumba, mnamfata shaitani aliyemuasi Allah. Laanahu Allahu, alipoasi shaitani Allah alimlani, kamfukuza katika rehema zake, yuko mbali kabisa na haki, na nyinyi akiwashawishi mnamkubalia, mnamfata. Laanahu Allahu, Allah alimlani shaitani. Waqala, akasema shaitani baada ya kulaaniwa, sio kwamba na yeye aogope aombe radhi, hata hakuomba radhi, sema potelea mbali, kama mimi umenilani sawa, lakini na hawa uliowatukuza kuliko mimi nitakuthibitishia kwamba hawana utukufu kwangu. Kwenye Suratul Israi Allah amesema, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, tulipowaambia malaika msujudieni Adam. Na agizo hilo walilopewa malaika, miongoni mwao alikuwepo huyo Iblisi ambaye yeye sio malaika, yeye ni jini, lakini agizo limetolewa kwenye audience, kwenye hadhara, na yeye yupo, waliagizwa waliokuwepo wote. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adama, tulipoambia malaika ambao ndani yao alikuwemo huyo Iblisi, mpeni heshima Adam. Fasajadu, Malaika wote wakapokea amri hiyo, wakatoa heshima kwa Adam. Illa Iblisa, isipokuwa Iblisi, ingawaje si malaika, lakini amri ilimhusu yeye, akaikataa kuitekeleza amri hiyo. Qala, baada ya kukataa kutekeleza, kaulizwa, kwa nini wewe umekataa? Akajibu jawabu nyingi za ufedhuli kwa mujibu wa aya tofauti tofauti za Qur'an. Miongoni mwa hizo jawabu zake kasema, lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun, mimi sio wa kunisujudisha kiumbe uliyemuumba kwa tope zilizovunda, sifanyi mimi hivyo. Kwa hiyo anajibu kishujaa, kakataa. Qala, akasema Ibilisi baada ya kukataa kusujudi, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa, tulipoambia malaika msujudieni Adam kwa kumpa heshima, malaika walitekeleza isipokuwa Ibilisi. Qala, kasema Ibilisi, aasjudu liman khalaqta tina, hivyo mimi ndo wa kusujudia kiumbe uliyemuumba kwa dongo? Maana yeye kajikweza, kajiona mtukufu, kajipandisha bei, kajiona ana thamani kubwa, akaona amri aliyopewa haifanani na yeye. Aasjudu liman khalaqta tina, hivyo mimi ndo wa kusujudie kiumbe uliyemuumba kwa dongo? Qala, akasema tena Ibilisi, araaitaka hadha alladhi karramta alayhi, araaitaka hadha alladhi karramta alayya, yani Ibilisi anasema na Allah Mola wake aliyemuumba, ametiiwa na malaika wote, yeye mmoja jini kakataa. Halafu anamwambia Allah, unajiona ndo umefanya maamuzi ya busara hivyo? Araaitaka, unajiona, yani unaona wewe ndo umeamua maamuzi ya busara hapo. Hadha alladhi karramta alayya, kwa huyu kiumbe wako ambaye ndo umemtukuza, umempa heshima juu yangu mimi, kwamba yeye yupo for so long, kwa miaka mingi, halafu kaumbwa kiumbe mpya anamuona. Kesha baada ya hapo yeye wa zamani aambiwe amuheshimu huyu new kama mpya. Akaona si maamuzi ya busara, si agizo halali alilopewa. Ndo anamwambia aliyetoa agizo, araaitaka hadha alladhi karramta alayya, unaona ndo umeamua sawa kwa kumtukuza kiumbe wako huyu juu yangu mimi. Sasa nakuambia hivi, la in akhartani ila yaumi alqiyama, wallahi kama utaniakhirishia muda wa kuishi mpaka siku ya kiyama tu, yani kuanzia wakati huo Adam hajaja hapa ardhini, yeye apewe muda mpaka siku ya kiyama. Kama utanipa muda mpaka siku ya kiyama, nitakuonyesha kwamba hawa hawana thamani juu yangu. La in akhartani ila yaumi alqiyama, wallahi kama utanipa muda mpaka siku ya kiyama, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, nitakwenda kuwapoteza kizazi cha kiumbe wako huyu wote, labda wachache wako utawadhibiti, utawalinda, au watanishinda, lakini nitawapoteza wote isipokuwa wachache. Alijua wengine watakuwa kwenye ismatullahi, Allah atawahifadhi mwenyewe, hao watamshinda, lakini wengineo pangu pakavu tia mchuzi. Anasema nitakuthibitishia hao hawana utukufu juu yangu, watapotea wote. Hilo lengo ulilokusudia kuwaumbia hawa halitofikiwa, nitawapoteza tu. Qala dhhab, Allah akaambia tokelea mbali, muda utapata, fanya utakavyofanya, lakini idhhab, tokelea mbali. Laman ittaba'aka minhum, Na ninakuthibitishia wallahi watakao kufuata wewe. Hivyo ukiwalingania wote watakao kukubalia wakakufuata, fa inna jahannama jazaukum jazaan mawfura, hakikisheni moto wa jahannam itakuwa ndo malipo yenu, weye na watakao kufuata wote nitatia motoni. Weye Ibilisi na watakao kufuata katika watoto wa Adam wote nitatia motoni. Moto wa jahannam itakuwa ndo malipo yenu stahili, weye na watakao kufuata. Halafu Allah akamwambia, kampa nyenzo za kufanyia kazi yake aliyodhamiria kuja kuifanya. Akamwambia, wastafziz man istata'ta minhum, jipange vizuri uwashawishi utakaowaweza katika watoto wa Adam. Yani jipange vizuri, chukua nyenzo, ala za kwenda kufanyia kazi kuwapotosha watoto wa Adam. Bisautika, kwa sauti yako. Mashekhe wengi wa tafsiri wanasema sauti ya shaitani ni music. Kwa hiyo kawekeza huko na katupata wengi. Yaani unamkuta mtu yuko peke yake anaenda kama ng'ombe hivi, na ng'ombe akenda kichwa lazima kiende hivi na hivi, kumbe muziki umemwingia kichwani, kati ya bluetooth huku masikioni, wewe unamuona kaa chizi, lakini ndo mwenyewe anayarudi magoma. Sauti ya shaitani imemchukua. Fastafziz man istata'ta minhum bisautik, jipange uwashawishi utakaowaweza katika watoto wa Adam kwa sauti yako. Sauti ya shaitani hajafanya mkutano wa hadhara akawaita wanadamu akawahutubia akawashawishi wakamsikiliza au wakamkubalia. Ni vitu ambavyo wanavifanya binadamu vikampendeza, lakini ni vitu vya batil. Wa ajlib alaihim, halafu tumia nguvu zako, werevu wako juu ya watoto wa Adam. Bikhailika warajilika, kwa nguvu zako za jeshi la wapanda farasi na jeshi la watembeao kwa miguu. Khailika warajilika, hizo ni military terminologies, maneno ya kijeshi. Yani wewe unda jeshi alafu wakalie kijeshi, utumie vikosi vyako vya wapanda farasi, vikosi vya waendao kwa miguu, uwadhibiti wanadamu. Washarikuhum fil amwali wal auladi, jengine ninakupa washirikishe, wahusishe sana kwenye kupenda mali na watoto wao. Mapenzi ya mtoto hata mtu mwenyewe mzazi yanamtoa kwenye taa ya Allah, kwa sababu ya mtoto akaenda motoni. Mapenzi ya mali, mtu pamoja na kuwa kapewa mali, basi mali yake inamtoa kwenye taa ya Allah, kwa sababu mali, watoto wako chini ya miongozo ya huyo shaitani ambaye ndo kapewa hizo nyenzo atumie. Kwa hiyo washawishi uwaharibie kwa kupitia mali na watoto. Waiduhum, jengine nenda kawaahidi, mimi ninatoa ahadi zangu kwa viumbe wangu, na wewe katoe ahadi zako uwaahidi viumbe wangu. Vyote hivyo shaitani anavyo, anatumia. Lakini mwisho wa aya Allah akasema, wama yaiduhumu shaitanu illa ghurura, hakuna ambacho shaitani anawaahidi wanadamu ila huwa ni cha udanganyifu tu. Vyote anavyoahidi shaitani kuwaahidi wanadamu, wakawa wana matumaini, wakaridhika na wakakinai na ahadi za shaitani, zinakuwa ni udanganyifu, kwa sababu shaitani si mwenye kutimiza ahadi yake. Imezungumzwa katika suratu Ibrahim, waqala shaitanu lamma qudiya al-amru, siku ya Kiyama pakeshafanywa maamuzi, Allah akeshawahukumu watu wa motoni wako motoni na wa peponi wako peponi. Shaitani wakati huo keshaingia motoni pamoja na aliyoingia nao motoni, atasema kule motoni. Wanawachuoni kwenye aya hiyo, kwenye suratu Ibrahim aya hiyo, wanasema shaitani baada ya miaka kadhaa ya kukaa motoni, zogo la watu wa motoni litakithiri mle, Kila mtu ana shout katika maneno yake, malalamiko yake, kila mtu anamtaja shaitani, shaitani we shaitani, shaitani kanizaini, shaitani kanipoteza. Sasa baada ya muda mrefu kutajwa tajwa Ibilisi, yeye ndo yumo humo, na walalamikaji wanomlalamikia wamo humo humo. Basi atasimama katikati ya Jahannam Ibilisi awaambie, hold on, hebu nyamazeni kwanza, sikilizeni, mnanitajataja kwa wingi vipi? Inna Allaha wa'adakum wa'da alhaqi, sikilizeni nyinyi binadamu, Allah alikuahidini ahadi za kweli. Kila aliloahidi Allah katimiza ahadi zake. Inna Allaha wa'adakum wa'da alhaq, Allah hakika akakuahidini ahadi za kweli. Wa wa'adtukum, na mimi niliahidi za ahadi zangu kwenu. Fa akhlaftukum, ahadi zangu zote sijatimiza hata moja. Sina uwezo, na nyinyi mnajua mimi sina uwezo wa kutimiza niliyoyaahidi, ila isipokuwa nilichokifanya, anda'utukum fastajabtum li, mimi nilikuuzieni fikra na rai zangu mkaniitikia mkazikubali, na mlikuwa mnaambiwa kwamba mimi ni muongo, mimi mdanganyifu, mimi mpotoshaji. Aliyekwambieni ya kweli hamkumsikia nyinyi, na mngelimfuata sina uwezo wa kukutoeni huko nikakuvutieni kwengineko wenyewe. Inna Allaha wa'adakum wa'ada alhaqi, Allah alikuahidini mambo ya kweli yote. Kakwambieni dunia ni ya mpito, kweli mlipita, mmeondoka. Kakwambieni kuna kufufuliwa, kakufufueni, mko hai, ndo kesha kulipeni hivi leo. Kakwambieni watakaokosea nitawaadhibu motoni, ndo mko motoni hivyo. Mimi nilikuwa na ahadi zangu kinyume na hizo. Kakwambieni hakuna kufufuliwa, mbona mmefufuliwa? Kakwambieni hakuna adhabu, hakuna chochote, stareheni tu roho zenu, mmestarehe, adhabu ndo hizo. Sasa mlioahidiwa na Allah, Allah akatimiza ahadi zake. Wallahu la yukhlifu almi'ad, Allah akiahidi jambo ndo linakuwa hivyo hivyo, hatakwenda kinyume na ahadi yake. Wa wa'adtukum, na mimi nilikuahidini ya kwangu. Fa akhlaftukum, mimi nimekwenda kinyume na kila nililoahidi, sijatimiza hata moja. Wama kana liya alaikum min sultani, tena mzingatie, mimi sikuwa na nguvu yoyote juu yenu, sijamshikia yoyote kati yenu fimbo. Mimi sikuwa na gereza kwamba asiyenisikiliza nilimfunga, hamjaniona nikafanya mkutano wa hadhara nikakuhutubieni. Mimi simo katika kupotea kwenu. Ma kana li alaikum min sultani, mimi sikuwa na nguvu yoyote juu yenu nyinyi binadamu. Fala talumuni, kwa hivyo komeni kuanzia sasa, msinilaumu mimi, walumu anfusakum, jilaumuni wenyewe. Sitaki kusikia mtu hapa bilisi wewe, shetani wewe, nani wewe. Hapana, makosa yenu wenyewe, uzembe wenu wenyewe. Mola wenu aliyewaumba kajieleza vya kutosha, kaahidi mengi, katimiza yote. Mimi sikuwa na uwezo wa kutimiza yale niliyoyaahidi, wala sikuwa na nguvu ya kukulazimisheni mufanye nilivyotaka mimi, isipokuwa kila nikiuza fikira zangu kwenu nyie mnanishabikia, mnanambia okay, hapo hapo. Fala talumuni, kwa hiyo msinilaumu mimi, walumu anfusakum, jilaumuni wenyewe. Ma ana bimusrikhikum, humu tulimo hata mkinilaumu mie siwezi kuwaokoa humu tena. Wama antum bimusrikhia, wala nyinyi hamna uwezo wa kuniokoa mimi humu. Sote ndo tushahukumiwa, tumo humu. Sasa kila mmoja bwana akomae kivyake, tustajane hapa. Hiyo ndo habari. Kwa hiyo waqala, alisema shaitani, la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa, unanilaani mimi Kwa kutokutoa heshima kwa kiumbe wako Adam, lakini ninakuahidi hicho ulichoniagiza sifanyi, na hawa uliowatukuza kuliko mimi nitakwenda kujichukulia katika waja wako hawa fungu kubwa mno la watu. Yaani siendi peke yangu katika laana, nitatoka nao wengi hawa niwe nao pamoja. Laanahu Allahu, Allah alimlaani Ibilisi. Waqala, baada ya kulaaniwa hakuomba radhi, hakuomba msamaha, ndo kwanza kazidi jeuri, akasema la attakhidhanna, wallahi nitakwenda kujichukulia, min ibadika, katika waja wako hawa uliowatukuza, nasiban mafrudha, naenda kujichukulia fungu la kutosha, yani nitajitengenezea mashabiki tele. Hawa uliowaona wewe watukufu kuliko mimi, nitakuthibitishia hawana utukufu wao. Ndio sura ya dunia mnavyoiona. Ya Allah yapo, yanasomwa kila siku, lakini hata hawa wanaoambiwa Waislamu wanayachukia ya Allah, wanashabikia ya shaitani. Kwa wao ndo yanawaweka mjini yale ya shaitani. Na shaitani kaahidi atamthibitishia Allah hawa aliyowatukuza si watukufu, hawana utukufu chochote. Kwa hiyo anamuonyesha kwa vitendo. Ai, maana yake laanahu Allahu, maana yake abadahu Allahu an rahmatihi, Allah alimbaidisha mbali shaitani na rehema zake alipokosea kwa jeuri, si kwa bahati mbaya, maana hakutaka kutubu na hajatubu mpaka leo, msimamo wake uko pale pale. Allah kamlaani kwa kumweka mbali na rehema zake. Fa aqsama shaitanu, shaitani baada ya kulaaniwa hakukimbilia kuomba radhi, kala kiapo, kaapa kwa Allah, qailan, akisema la attakhidhanna, wallahi nitakwenda kujitengenezea, nitajichukulia min ibadika, katika waja wako hawa watoto wa Adam, alladhina ab'adtani min ajlihim, nilaani kwa sababu yao, nitakwenda kujichukulia kwenye hawa watoto wa Adam ambao umenilaani mimi kwa ajili yao, nitakwenda kujichukulia katika watoto wa Adam nasiban, fungu, ai hadhan, fungu, kundi kubwa la watoto wa Adam mimi nitaenda kulichukua. Muqaddaran maaluman, fungu kubwa la kutosheleza mpaka nitaridhika nimewapoteza wengi. Ad'uhum ila taati, nitawalingania wanitii mimi badala ya kukutii wewe. Tuone mimi na wewe nani zaidi. Wewe utawaita kwako utakako, na mimi nitakwenda kuwaita kwangu, niangalie nani atafuatwa zaidi, mie na wewe. Nitakwenda kujichukulia washabiki, wafuasi, waumini, wataabadi, watakaoniabudu mimi, watakaonitii mimi badala ya kukutii wewe. Nitajichukulia fungu kubwa, nilipeleke kwenye utiifu wangu, niwaamrishe na wanitii. Minal kafarata wal usa, katika wale watoto wa Adamu watakaokuwa wako tayari kukukufuru na kukuasi, hao ndo watanifuata mimi. Wa fi sahihi Muslim, imekuja hadithi katika sahihi Muslim, yaqulu Allahu ta'ala li Adam yauma alqiyama. Kuna hadithi iko katika kitabu cha Sahihi Muslim inasema, yaqulu Allahu ta'ala li Adama yauma alqiyama, siku ya Kiyama Allah atamwambia Adam baba yetu, ib'ath ba'tha nari, Adam, leo ndo siku ya malipo, hawa wote watoto wako, weye ndo sababu ya kuumbwa wote, kupatikana wote hawa. Kwa hiyo ninakuagiza Adam, nitolee fungu la motoni. Ib'ath ba'tha nari, nitolee katika watoto wako fungu la motoni. Kuna moto unahitaji watu, kuna pepo inahitaji watu, nipe fungu la motoni. Fayaqulu, Adam atasema kumwambia Mola wake, wama ba'thu nari ya Rabb, fungu la motoni ndo lipi ya Allah? Fayaqulu, Allah atasema, min kulli alfin, kwenye kila watu 1000, tisumaati wa tis'atun wa tisuna. Ukiwagawa watu kwa mujibu wa mafungu ya watu 1000 moja, tangu hao wa mwanzo mpaka wa mwisho, kwenye kila fungu la watu 1000, 999 wataenda motoni, mmoja ndo atasevu, atakuwa wa peponi. Kaweka hii hadithi shekhe kukazia maneno ya Ibilisi kwamba nitajichukulia fungu la kutosha. Kwa hiyo watakao kwenda motoni ni wengi kuliko watakao kwenda peponi, wanaopatia ni wengi kuliko wanaokosea. Wanaokosea wakawa hawataki kujirekebisha wala kutubu ni wengi kuliko wanaokosea alafu wakatanabahi wakarudi wakatubu na wakajirekebisha. Wengi wanaharibu kuliko wanaotengenea. Kwa hiyo majority ya wanadamu kike kiume wataenda motoni, wanamuasi Rahmani na wanakuwa ni watiifu wazuri wa shaitani. Kwa hiyo Allah anasema laanahu Allahu, huyu shaitani huyo anayewapoteza watu Allah alimlaani. Kitendo cha yeye kulaaniwa akasema sitokuwa peke yangu, hawa uliowatukuza kuliko mimi nitakuthibitishia hawana huo utukufu. Inadhihiri hapa practically, physically hapa katika ardhi, wengi wanamtii shaitani, hawamtambui Rahmani Mola wao aliyewaumba. Wanalewa na raha, nasa, starehe na nini. Wala udhillannahum, katika ahadi za shaitani zinaendelea. Kasema nitajichukulia fungu kubwa katika hawa uliowatukuza kuliko mimi. Wala udhillannahum wala umanniyannahum, nitakachokwenda kukifanya nitawapoteza. We utawapa njia iliyonyooka, wakiifuata inawapeleka peponi, mimi nitawatoa kwenye hiyo njia, watapotea tu. Nitawapoteza. Wala udhillannahum, kutokana na neno adhalal, hawatofata uongofu wako hawa, nitawapoteza. Wala umanniyannahum, na nitawapa matumaini kwenye nafsi zao, yani nitawatamanisha vitu na wenyewe wajisikie hawajakosea, wako sawa, wafanye maasia na roho zao zimetulia, wala woga hawana, kwa sababu nitapanda kwenye nyoyo zao matumaini. Huyo aliye Muislamu atasema mimi Muislamu na madamu Muislamu naenda peponi tu, lakini haishi Kiislamu, hajui miko, hajui halali, hajui haramu, hajui kutofautisha, anaishi anavyotaka, lakini ana matumaini mimi Muislamu naenda peponi. Na huyo asiye Muislamu pia woga hana, alichonacho anasema hichi ni kitu safi kinanitoa, nitaenda mbinguni. Wengine wanasema wanaenda mbinguni, mpaka anakufa mtu ana matumaini mie naenda mbinguni. Wengine ndo wanajiita manabii kabisa, wakafanya watakavyo, si katika mwongozo wa Mungu, lakini anasema mimi ni nabii, nafanya kazi za kiutume, mimi mtumishi wa Mungu, mimi hivi. Muongo mtupu, ulaghai, utapeli, maasi kwenda mbele, lakini ana moyo kwamba yeye kapatia na anaenda pazuri. Na wote wakifa wanaambizana, e Mungu iweke roho ya marehemu mahala pema peponi, amen. Wapi wewe, jidanganye tu, shetani kakuzonga. Kaahidi hivyo shaitani, laanahu Allahu, Allah kamlani. Waqala, na akasema, la attakhidhanna, wallahi nitakwenda kujichukulia, min ibadika, katika orodha ya hawa waja wako, nasiban mafrudha, fungu la kunitosheleza, watakuwa wafuasi wangu. Wala udhillannahum, na nitawapoteza. Wala umanniyannahum, nitawajaza matumaini katika nafsi zao, wakukosee na huku wawe hawana woga, wawe na tamaa tu, wanafanya vyema na watakwenda pema.
Yani maana yake la usrifannahum an tariqil huda, hiyo la udhillannahum, nitakwenda kuwapoteza kwenye hiyo njia yako ya uongofu. Akitaka kwenda kwa hali kwa sawasawa, mimi ninamuharibia, namkorogea, naambia huko unajiharibia, unakosea, kwa sawa ni huku. Kwa hiyo kule nitakakomuelekeza mimi ndo atakuja, ulikomuelekeza wewe huyu haji. Aya nyingine kwenye sura ya 7 akasema thumma la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Mimi nitakwenda kuwakalia mbele yao, nyuma yao. Si umewaweka hapa ukawaelekeza nendeni huku, mimi nitawazunguka hawa, niwazunguke niwakalie mbele yao. Mtu huko mbele alikoelekea atanikuta mimi, namuelekeza tofauti. Akigeuka nyuma ananikuta mimi, namuelekeza tofauti. Akielekea kulia atanikuta mimi, nitamuelekeza tofauti. Akija kushoto ataniona mimi, nitamuelekeza tofauti. Sasa mbele, nyuma, kulia, kushoto, yuko shaitani. Kasahau tu kusema juu na chini, lakini pande nne za campus anasema yeye kote atakaa. Juu huko tena kwa mwenye kuelekea kwa Mola wake ataomba msaada, hifadhi, kinga. Huku hakukaa shaitani, lakini nako watu wanakuona pia kugumu. Na chini tunaelekea, pua zetu zimeelekea huko. Ukishaondoka hapa unaenda chini huko tena, shaitani hakutaki tena, akishakuharibia ndo ushaharibikiwa tayari. Kwa hiyo akasema la usrifannahum an tariqil huda, wallahi nitakwenda kuwapoteza kwenye njia yako ya uongofu. Hawatoiona, hawatoishika, hawatoifuata. Wa a'uduhumul amani alkadhiba, alafu nitawajaza matumaini ya uongo. Nitajaza kwenye nyoyo zao mambo wayashike, lakini yote ni ya uongo, ya hadaa, lakini wao watayaona ni ya kweli na yana mafanikio. Wa ulqi fi qulubihim tula alhaya, nitawawekea kwenye nyoyo zao matumaini ya muda mrefu na mafanikio katika muda ujao. Nitawapambia na wataipenda kazi yangu ya kupamba. Kama unavooa mwanamke unamjua, lakini siku ya uharusi unamuona kabadilika kawa Mwarabu. Yaani unajidanganya mwenyewe, kapigwa puti kuanzia kwenye macho mpaka kwenye nyayo, kama gari bovu vile lilopigwa rangi. Alafu baada ya uharusi kuisha anarudi vile vile katika hali yake. Unaona? Kwa hiyo na shaitani anampambia mtu ovu, analipenda, analinywa moyoni mwake, analifia uchungu na anambakisha hapo mpaka siku ya kufa, asije akatanabahi akabadilika akamchomoka. Kwa hiyo nitawajaza matumaini maisha yote watakayoishi. Wa alla ba'tha wala hisaba, nitawaambia nyoyoni mwao la ba'tha, hakuna kufufuliwa, uongo huu, na wataniamini. La hisab, hakuna hisabu, uongo kwamba ufanye jambo alafu ushakufa uoze uje ukumbuke baadaye, si kweli, na wataniamini. Kwa hiyo ukihofishwa adhabu za kaburi unasema si kweli bwana, sikuadhibiwa nilipokuwa mzima, niko kwenye anga zangu za kujidai, nende nikaadhibiwe nishakuwa mzoga tena. Adhabu hiyo mbona haifanani? Kama adhabu ningeadhibiwa nilipokuwa mzima. Kwa hiyo ukishakufa tena hakuna cha adhabu. Shaitani anakuambia tofauti na unavyoahidiwa kwenye ahadi za Rahmani. Wala amurannahum, anaendelea shaitani kusema ahadi hizo kazitoa mbele ya Allah. Wala amurannahum, wallahi nitakwenda kuwapa commands, nitawaamrisha amri zangu. Wewe si utawaamrisha, na mimi nitakwenda kuwaamrisha amri zangu hawa. Fala yubatikunna adhana al-an'ami, watafika mpaka kutoboa masikio ya wanyama. Wale wanyama wanaotumika kwa njia za kishirikina huwekwa alama, wakatobolewa masikio, wakafanywa wanandewe, wana hivi.
Kazi ya shaitani. Mpaka wanyama wanateswa, wanadhalilishwa, wakafanyiwa amali za kishirikina. Ni amri ya shaitani. Kaahidi huko huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Rahmani, hawa uliowatukuza nitakwenda kuwafanya hivi, na anafanya, na sisi tunamkubalia. Nitawapa amri zangu, watatoboa mpaka masikio ya wanyama. Yani wanyama wanawekewa tags, alama maalum kwamba mnyama huyu ni wa kazi fulani, huyu ni kwa ajili ya Mungu fulani, huyu ni kwa amali fulani. Amali zao hizo wakati huo wa ushirikina. Ai, maana yake anasema Iblisi, wala amurannahum, nitakwenda kuwaamrisha wanadamu, bitaqti' adhana al-an'am, wayakate masikio ya wanyama kwa njia za kishirikina. Qala Qatadatu, mwanawachuoni kwenye aya hii Qatada alipotafsiri kasema hivi, yani anamaanisha maana yake tashqiqiha wa ja'aliha alamatan lilbahira. Kuna wanyama walikuwa wanapasuliwa, lile sikio linachanwa chap, linakuwa limepasuka kama katika majani mawili, inakuwa hiyo ni alama. Mnyama ukiona kakatwa hivi, huyu ndo anaitwa bahira. Maana hiyo ni majina yote, bahira, hamu, nani. Huyu akikatwa hivi anakuwa jina lake ni jina fulani, wasaiba, atakuwa saiba. Kwa hiyo anatambuliwa mnyama kwa sababu ya alama aliyowekwa, na wanatumiwa kwa alama hizo kwa miungu yao ya masanamu na ibada zao za kishirikina. Kama kanu yafaluna fil jahiliya, kama walivyokuwa wanayafanya haya Makureshi wakati wa ujahilia kabla ya Uislamu. Wanyama unawakuta wengi, lakini wenyewe wanawajua kwa alama zao. Akiwekwa alama hii, huyo ana matumizi fulani na hafai kwa kazi fulani. Akiwekwa alama hii, huyo anatumiwa kwa matumizi fulani na hafai kwa amali fulani. Shaitani kaahidi na katekeleza. Wala amurannahum, anamalizia kwa kusema, na wallahi nitakwenda kuwaamrisha wanadamu, fala yughayyirunna khalqa Allah, watakwenda kubadilisha mpaka umbile la Allah. Allah kaumba kitu hivi, watakwenda kukibadilisha. Sasa hili liko dhahiri, mwanamme anaambiwa wewe hapo ulipo si mwanamme wala si mwanamke mpaka utakapofanya maamuzi mwenyewe ya kuchagua jinsia. Kwa hiyo mwanamme anasema mie huyu mume wangu. Mwanamme hadharani anasema nimekuja na mume wangu na fahari kukutambulisheni mume wangu huyu hapo. Na mwanamke hasa nimekuja na mke wangu huyu hapa, mpenzi wangu pekee. Sheitani kawafikisha hapo wanadamu waliotukuzwa wamekataa utukufu wa Rahmani. Kasema nitakwenda kuwaamrisha watabadilisha maumbo ya Allah, maumbile ya Allah. Allah kaweka kitu hivi, hawa nitawaamrisha wabadilishe formation. Watu wanamfuata shaitani, wanamkataa Rahmani, na ila hali kwa Rahmani watarudi, lakini shaitani na hilo pia kawatolea wasiwasi moyoni, ambia hamna, msiwe na woga, hakuna hicho kitu, mpaka watakaporudi wakauona ukweli, ndo wanaenda kulaumiana huko mbele ya safari. Yani wala amurannahum fala yughayyiruna khalqa Allahi, maana yake wala amurannahum, wallahi nitakwenda kuwaamrisha bitaghyiri khalqi llahi, kwenda kubadilisha maumbile ya Allah, ka khasail abidi wal hayawani walwashmi wa ghairihi. Yanafanyika mambo katika dunia hii kama vile kuwaasi, kuwahasi watumwa. Sitaki mtumwa huyu awe na matamanio. Mtumwa wa kiume bwana wake anaamua amuhasi, kwa hiyo awe hana matamanio. Au mnyama Anafuga mtu mnyama wake dume, anamuhasi awe hana matamanio, na vitu vingine kama hivyo vya ajabu ajabu vinafanyika. Na sasa ndo hivyo, mwanamme anageuzwa awe mwanamke na mwanamke anaandaliwa awe mwanamme, wala haiji manake huyu mwanamme aliyegeuzwa mwanamke, watu wala hatobeba mimba, hawana uwezo wa kumwekea mfumo wa uzazi, labda kuchonga tu hiyo shepu huko chini, wala haitumiki. Hata wakimchongea ile shepu haiwezi kufanyika kuingia kwenye matumizi. Shaitani kaahidi hivyo na anafanya. Wakila, na panasemwa vile vile, almuradu bihi, makusudio ya kauli hii ya shaitani, taghyiru dini llahi, atakwenda kuibadilisha dini ya Allah, dini ambayo Allah kaita fitratullahi allati fatara nasa alaiha. Hii dini ndo umbile la Allah alilomuumbia mtu. Mwanadamu akawa na dini ndo kakaa kwenye umbile lake, ndivyo alivyoandaliwa. Sasa shaitani atalibadilisha hilo, asiishi kwenye dini, atampotosha tu. Pia na hiyo inasomwa na ambayo ni kweli pia. Ataibadilisha dini ya Allah bilkufri, watu waikufuru, walmaasi, na wafanye maasia. Wanaamrishwa wafanye hivi, atawaambia hapana, sahihi fanyeni hivi, wafanye tofauti. Pia ni kubadilisha umbile la Allah. Wa ihlali ma harrama Allahu wa tahrimi ma ahalla Allahu. Jengine kubadilisha maumbile ya Allah ni kuwafanya watu wakahalalisha vitu ambavyo Allah kaharamisha, na kinyume chake ni kuharamisha vitu ambavyo Allah amehalalisha. Kilicho halali watu wakaambiwa hichi haramu marfuku, haram mutlaq, wakakipiga marufuku na wakakiacha. Kile kilichoambiwa haramu wakaambiwa hichi halali safi kabisa, wakakitia kwenye matumizi. Wamebadilisha umbile la Allah. Waman yattakhidhi shaitanu waliyan, aya imemalizia, na mtu yoyote katika watoto wa Adam, man yattakhidhi shaitanu waliyan min duni llahi, mtu yoyote atakayemfanya shaitani ni mpenzi wake, akawa na mapenzi moyoni mwake kwa kumwamini na kumtii, akaacha kuwa na mapenzi moyoni mwake kwa Allah Mola wake na kumtii, yani kabadilisha, badala ya kumpenda Allah aliyemuumba anampenda shaitani anayempotosha. Yoyote kati yenu binadamu atakayefanya hivyo, waman yattakhidhi shaitana waliyan, mwenye kumfanya shaitani kuwa ndio wali, akampa wala, mapenzi ya moyoni mwake yanayoambatana na taa, anampenda shaitani na anamtii kwenye anayomshawishi, min duni llahi, akaacha kufanya hivyo kwa Allah. Allah hampendi na hatii maagizo ya Allah. Anayefanya hivyo ndo kabadilisha umbile huyu. Waman yatawalla shaitan, mtu yoyote anayemtawalisha shaitani, shaitani ndo akawa bosi wake, mtawala wake. Wayutihu, na akamtii kwenye maamrisho na maagizo yake, kamtawalisha moyo wake shaitani, na anachoagizwa na shaitani anasikiliza na kutii. Wayatruka amra Allahi, na akaacha amri ya Allah, faqad khasira khusrana mubina. Mwanadamu atakayefanya mabadiliko hayo, huyu ni mwanadamu ambaye kala hasara ya wazi, haitaki kutafutwa kwa tochi wala kwa taa. Amri za Allah zipo, anazisikia, yeye moyoni mwake anazichukia na kukataa. Amri za shaitani zipo na anaambiwa, lakini yeye ndo anazipenda na anazifanyia kazi. Mtu kama huyu kala hasara ya wazi. Waman yattakhidhi shaitana waliyan min duni llahi, mtu yeyote anayemfanya shetani ndiyo mpenzi wake, ndo mtawala wake, ndo kiongozi wake badala ya Allah, faqad khasira khusrana mubina, huyu kala hasara ya wazi. Khasira duniyahu wa akhiratahu, kapata hasara kwenye dunia yake, anaishi duniani Allah hayuko radhi naye.
Na akiondoka duniani akhira yake kala hasara pia. Allah kishamlaani kama alivyomlaani Ibilisi, yuko mbali na ridhaa yake. Limasirihi ila nari, kwa sababu atampeleka motoni. Aliyekufa Allah hayuko radhi naye, anampeleka motoni. Kaumbwa vyema binadamu na akili yake timamu. Mtume kaja kasikia taarifa za mtume, amri na makatazo kasomewa, uchaguzi wake ukawa ni kinyume. Yale yaliyoamrishwa hakuyapenda, yale yaliyokatazwa ndo aliyoyapenda, kwa sababu aliyoyapenda mwenyewe ni shaitani na yeye ndo anamtii. Yale aliyoamrishwa na Rahmani yeye kayachukia, kwa sababu shaitani kamwambia huko usende, usimsikilize huyo Allah, mi mgomvi wangu nipende mimi. Kwa hiyo akampenda shaitani akamwacha Rahmani. Kwa hiyo anakuwa akapata hasara. Na kwa nini kapata hasara? Limasirihi ila nari, kwa sababu anaelekea motoni. Almuabadati, moto ambao ni wa milele. Ukishafufuliwa baada ya kufa, maisha ya huko ni ya milele, hayana mwisho tena. Sio hapa unaweza ukapata shida, alafu siku ukifa watu wakasema alhamdulillah, kajipumzikia. Na hiyo kujipumzikia duniani hatuna uhakika nayo. Mtu tunaweza tukasema kapumzika, kumbe alikokwenda ndo kuna magumu zaidi kuliko huko alikoondoka. Kuna adhabu hapo za barzakhi, roho yako itaadhibiwa, japo mwili unaoza baada ya siku mbili kwenye udongo, lakini roho haifi, na hiyo ndio itopata adhabu. Kwa hiyo kala hasara, kwa sababu kaishi muda alioishi duniani akaondoka bila ya mafanikio. Akiondoka duniani anakuwa ni mtu wa kuishi kwenye adhabu milele. Wa ayu khusranun a'zamu min hadha, na nyinyi mnafikiria ni hasara gani iliyokuwa kubwa zaidi ya mtu kuishi milele kwenye adhabu? Thumma qala ta'ala an Iblis, halafu Allah akasema kutusimulia habari za Ibilisi, lakini tuiweke hapa habari za Ibilisi, tutakuja kuzizungumza kwenye darsa ifuatayo biidhnillahi taala. Kwa leo hapo itoshe, ila nitarudia tena mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Allah hasamehe kosa la kushirikishwa. Yani we chukua hiyo. Inna Allaha, hakika Allah, la yaghfiru, katu hasamehe, an yushraka bihi, yeye kushirikishwa. Wewe ukifanya kosa lako la shirki ukafa nalo, ukienda na kosa hilo mbele ya Allah, hilo husamehewi. Kosa hilo ukienda nalo kwa Allah husamehewi kosa la kushirikisha. Wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na hayo mengine yasiyokuwa ya shirki Allah husamehe kwa anayemtaka. Pia huangalia namna gani, vipi, nani anaweza kusamehewa na nani hatosamehewa. Hayo mengine la shirki halina mjadala, husamehewi, husamehewi. Waman yushrik billahi, na mtu yoyote anayemshirikisha Allah, faqad dalla dalalan baida, akifanya kosa hilo kwa hakika kapotea upotevu wa mbali mno. Yani ile haki kaikimbia mbali mno, yuko mbali na haki, mbali na sawabu. In yad'una min dunihi, hawa washirikina hakuna wanayemuomba watakapomkataa Allah. Wakishamkataa Allah, huko kwengine wanakokwenda kuomba na kuabudu, hawamuabudu mwingine ila inatha, isipokuwa wanaabudu vitu vya kike. Wa in yad'una illa shaytanan marida, pamoja na hivyo vitu vya kike hakuna wanayemwabudu isipokuwa shaitani ambaye kabaidishwa na rehma za Allah. Jeuri sana shaitani, hakutaka kutubu hapo mwanzo, mpaka leo hajatubu bado, anakomaa kama mbwai na iwe mbwai, watu wa mjini wanasema. Mimi sikanilani, sinaenda motoni, siendi peke yangu, ndio yuko hivyo. Kwa hiyo akimfuata mtu shaitani ajue kwamba kapotea Kupotea kwa mbali mno. Laanahu Allahu, huyu shaitani Allah amemlaani, kamfukuza katika rehema zake, yuko mbali na ridhaa yake. Waqala, na baada ya kulaaniwa shaitani akasema, la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruda, sawa mie umenilani, lakini nitakwenda kujichukulia fungu la kutosheleza katika waja wako hawa, yani watakuwa wafuasi wangu mimi, huko ulikonipelekea na mimi nitakwenda nao. Wala udhillannahum, na wallahi ninakuwapia nitakwenda kuwapoteza. Wala umanniyannahum, na nitawajaza matumaini kwenye nyoyo zao. Baya niwapambie liwe zuri walipende, na lile jema niwapambie kuwa baya walichukie. Wala amurannahum, nitakwenda kuwaamrisha niwape maagizo yangu. Fala yubatikunna adhana al-an'ami, watakwenda kukata mpaka masikio ya wanyama, waweke alama kwa kuniabudu mimi. Wala amurannahum, na nitawaamrisha amri ambazo fala yughayyiruna khalqa Allah, watakwenda kubadilisha umbile la Allah, sawa sawa kama kwenye viumbe au kwenye dini ambayo wameambiwa viumbe, utamaduni wenu, mila yenu, maisha yenu, njia yenu iwe hii. Atakwenda kubadilisha shaitani kila kitu. Waman yattakhidhi shaitana waliya, na mtu yoyote anayemfanya shaitani kuwa ndiyo kiongozi wake, ndiyo kipenzi chake, min duni llahi, akamkataa Allah, faqad khasira khusrana mubina, mtu huyo anakuwa akapata hasara ya wazi, kala hasara, hasara ya wazi wazi. Yaiduhum wa yumannihim, shaitani anawaahidi watu mambo na anawajaza matumaini. Wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, na hakuna anachowaahidi shaitani watu isipokuwa ni udanganyifu. Ahadi zake zote ni ahadi feki, hazitekelezeki, anawadanganya. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.